Onyesha baadhi ya yale ambayo yamepokelewa katika hadithi zilizokuwa sahihi. Anasema rawa Muslim an Zaidi bin Thabit qala bayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi haiti libani Najjar, alitubainishia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tukiwa tupo katika haiti libani Najjar. Haiti ni bustani au shamba, na wenyewe ndo hao Banu Najjari. Ala baghlatihi, akiwa yuko juu ya mnyama wake. Wa nahnu, na sisi, maahu, tulikuwa pamoja na yeye. Idh hadat bihi, tukiwa katika hali hiyo, tahamaki hadat bihi, yule ngamia yule alifanya kama kuinama fulani, kama kutaka kumwangusha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna kitu amekiona au amekisikia kimemshtua katika hali ambayo anakaribia kuanguka, ndio hadat au malat. Sawa, eh? Fakadat talqihi, basi kwa kule kushtuka kwake alikaribia kumdondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alishtuka kwa ghafla. Huyo ngamia hakuwa na tabia ya kufanya ukaidi hata mdogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata siku moja haijawahi kutokea. Alikuwa ni mnyenyekevu kweli kweli, lakini siku hii inaonekana alipata mshtuko mkubwa. Sawa, eh? Fa idha tahamaki, tukiwa katika hali hiyo twashuhudia hilo, tunaangalia tukaona qabran sittatan au khamsa, makaburi sita au matano. Maana kwamba msimuliaji wa hadithi hakuweza kujua. Sawa, eh? Wenzetu hawa wao wako makini sana na kauli zao wanavyozitoa, yaani hawataki kesi hata ndogo, si ya kauli wala ya kitendo, hawataki. Na ndio maana mtu kitu akiwa hana uhakika nacho anakuwekea hivi na vile, ndio maana yake. Si kama sisi twakata tu, matano yalikuwa bwana, pengine sita. Ukisema sita bwana we, pengine matano. Sawa. Kwa hiyo wao hawaoni shida mtu akizungumzia jambo akataja vitu viwili vitatu, kwa sababu hakuwa na uhakika na kile anacho kizungumza. Basi anasema fa idha tahamaki qabran, tupo kwenye makaburi, sittatun au khamsa au arbaa, yalikuwa ni sita au matano au manne. Umeona eh? Hawataki kesi hawa watu. Sisi ndo mashupavu wa siku hizi, wewe unakata tu, hii nilivyosema mie ndo hivyo hivyo, au sio? Hivyo ndo sahihi. Huo walikuwa hawako hivyo. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, Man ya'rif ashaba hadhihi alqubur, nani anawajua watu waliozikwa kwenye makaburi haya? Nani anawajua? Sawa eh? Faqala rajulu, katika masahaba aliyokuwa nao akasema mtu mmoja, ana, mimi namjua, nawajua hawa waliozikwa hapa, mimi nawajua. Qala, Mtume akauliza, famata mata haula, muda gani walikufa hawa? Ukisoma maneno ya Kiarabu we makini eh? Waweza ukaja ukatumia neno mahali sipo. Famata, hiyo ni ya wakati, sawa. Adatu min adati listifham. Mata, hiyo ndiyo fiili yenyewe. Ni muna gani walikufa hawa? Qala, yule sahaba akasema, matu fi ashrati, walikufa katika ashrati. Ashrati ina maana nyingi. Ashrat ina maana ya mwanzo wa Uislamu, sawa? Ashrat pale mwanzo wa Uislamu, wakati anakuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ashrati ina maana Waarabu walikuwa wakitumia neno hili kama alama miongoni mwa alama za kiyama. Ashrat, maana hawa walikufa kwenye tukio maalum kwa pamoja. Kwa hiyo kitendo hiki wao wanakichukulia ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Lakini pia asharat ina maana kwamba wamekufa katika vita isiyokuwa ya Uislamu. Sawa, tutakuja muuliza shekhe sahihi ni ipi eh? Ina maana pia wamekufa katika vita ambayo sio ya Kiislamu, kama fitna fulani ilitokea kati ya watu, kwa hiyo wakapigana, hawa wakafa katika hali hiyo, ndio walikufa kwenye hali hiyo, na hii itakuwa ndo iko karibu zaidi na usahihi, sawa. Na yaonyesha wazi kwamba hii ndo sahihi kwa sababu hawa ni Waislamu, tunafahamiana, tena ni masahaba, lakini yaonyesha kwenye makaburi yao wanaadhibiwa. Sababu ya kuadhibiwa, wamekufa katika fitna hiyo ambayo vita ilitokezea ikiwa sio vita ya Kiislamu, imetokezea tu kiwanja chetu hivi hivi, familia watu wakauana. Hii ndo asharat. Tunaelewana au kuna mtu ajua vingine? Najua hamsemi, tamu kama mwajua, nyamazeni kimya. Matu fil ashrat, wamekufa katika fitna hawa. Kuna fitna ilitokezea, watu wakapigana, hawa watu wakafa. Sawa eh? Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna hadhihi al-umma, hakika umma huu, tubtala fi kuburiha, unapewa majaribio mazito kwenye makaburi yao, wanaadhibiwa kwenye makaburi yao. Hakika hawa watu wanaadhibiwa kwenye makaburi yao. Sawa, kwa maana kwamba hapa yaonyesha hawa watu adhabu zilivyokuwa ni kubwa, hawa ndiyo walikuwa wanapiga kelele katika kiwango ambacho mpaka wamemshitua yule ngamia, mpaka anataka kudondoka.
kwa zile kelele wanazopiga. Ni hatari sana. Tujikinge sana na adhabu za kaburi. Akasema Rasulullah, falaula alla tadfanu, kama ingelikuwa siogopei mkaja mkawa hamzikani. Asema anawaambia kama ingelikuwa siogopei kwamba yawezekana mkaja msizikane, na ndiyo itakavyokuwa, hamtozikana. Kama nitafanya hili nalo likusudia kulifanya, hamtazikana. Je, haya ungefanyaje? La da'autu Allah, ningemuomba Allah an yusmi'akum, akusikilizisheni na nyie muwe mwasikia, min adhabil qabri, vile watu wanavyoadhibiwa kaburini, alladhi asma'u minhu, kama ambavyo nasikia mimi. Lakini naamini kwa ninavyokujueni nyinyi, kama mtawasikia watu wanavyoadhibiwa makaburini, hamwendi tena makaburini, hamzikani, mtabaki huko huko muoze. Pale makaburini kuna siri kubwa, kuna kazi kubwa. Haya maneno anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba kaburini adhabu zipo, kaburini adhabu zipo. Anatuonyesha hivi, anasema laula alla tadfan, kama ningekuwa siogopei mkaja mkawa hamuendi tena makaburini kuzikana, la da'autu Allah, ningemuomba Allah an yusmi'akum, akusikilizisheni musikie, min adhabi alqabri, kutoka kwenye adhabu za makaburini. Watu wakipiga makelele na nyie mwe mnasikia. Kwa kuwa hatusikii, basi watu wamejenga mpaka ndani ya makaburi, au sio? Mpaka ndani ya makaburi watu wamejenga, na miziki juu wapiga, na mengine mengi machafu wafanya ndani ya makaburi. Laiti tungekuwa twasikia, achilia mbali kujenga, kupita usingepita, tusingepita pale, wala kuzika tusingeenda kuzika. Lakini kwa sababu hatusikii, basi ndo tunafanya vurugu kwenye makaburi. Vurugu kubwa zinafanyika kwenye makaburi. Kipita sasa hivi pale, angalia tu, hata Kwerekwe yapo na makaburi mengine tofauti tofauti tofauti. Wengine wanachimba, wanaondoa mifupa, wanaweka pembeni, alafu wao wanajenga nyumba zao. Tunaelewana? Wanafanya hivi watu. Kuna sehemu ambazo wameshazikwa watu wengi, lakini sasa hivi ukienda hakuna tena kaburi, ni majumba matupu. Pale Ngalawa pale ukishuka kuelekea pwani mkono wa kulia, pale pale kuona makaburi mengi tu, lakini sasa hivi hakuna tena kaburi, kuna majumba matupu. Hakupana kaburi tena, ni nyumba tupu, wala hujui kama hapa kulikuwa kuna makaburi. Watu wameshajenga nyumba tayari. Ni kwa sababu hatuyasikii haya yanayotendeka pale makaburini. Kule Same wao katika mkoa wa Kilimanjaro, unaona ule wao wanazikana humo chochoroni, unamwezekana nyumba nyumba, katikati kaburi, yaani uchochoro wote umejaa Makaburi yani wanazikana kabisa humo chochoroni, wanamuzikana, hawahangaiki. Kifa mtu achimbiwa kaburi hapo anazikwa basi.
Hawana sehemu, hawana sehemu.
Sehemu zipo chungu mzima, bara hakuna sehemu ya kuzikana sheikh. Sehemu zipo chungu mzima, basi ndio itikadi zao tu. Ndio itikadi zao tu, wanazikana chochoroni, humo chochoroni mwa nyumba zao ndio wanazikana. Kama yasikilikana watu wanayasikia, watavunja nyumba zao wahame, na kila kitu wataacha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, kama ingelikuwa siogopei mkaja mkawa hamzikani tena makaburini, hamwendi, ningemwomba Allah msikie habari hii. Sawa eh? Thumma aqbala alaina, kisha akatuelekea sisi, biwajihi, kwa uso wake, faqala, akasema, ta'awadhu billahi min adhabi nari, akatupa amri, jikingeni kwa Allah kutokana na adhabu za moto. Sawa, ta'awadhu billahi min adhabi nari, jikingeni kwa Allah kutokana na adhabu za moto. Faqalu, wakasema, na'udhu billahi min adhabi nar, twajikinga na Allah kutokana na adhabu za moto. Qala, Mtume akasema tena, ta'awadhu billahi min adhabi alqabri, jikingeni kwa Allah kutokana na adhabu za kaburi. Qalu, wakasema, na'udhu billahi min adhabi alqabri, twajikinga kwa Allah na adhabu za kaburi. Qala, Mtume akasema, ta'awadhu billahi min alfitani, jikingeni na Allah na fitna. Unaona hiyo eh? Ameileta hapo. Jikingeni na Allah kutokana na fitna. Fitna ndio kama hivyo vita ambavyo watu wanapigana, si vita vya dini. Wanapigana watu wanakufa kwenye hivyo vita. Iko riwaya moja kama sikosei, amesema Rasulullah sallama, idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatil walmaqtulu kulluhuma fi nnar. Amesema wakikutana Waislamu wawili wakapigana kwa panga zao, basi muuaji na muuliwaji wote watakwenda motoni. Hizi fitna, vita vya fitna hivi vya mitaani, vita vya fitna vya vitu ambavyo si katika Uislamu si katika dini. Sawa. Masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hadha almaqtul, huyu aliyeuliwa sawa, hadha alqatil, huyu muuaji sawa, ameua mwenziwe, si ndio? Fama balu almaqtul, vipi sasa huyu aliyeuliwa naye atakwenda motoni kwa sababu gani? Akasema ndiyo, kwa sababu na yeye kana hirsihi ala qatli akhihi, yeye na yeye alikuwa na pupa la kumuua nduguye, kawaiwa tu, wote wanakwenda katika moto. Kwa hiyo akawaambia jikingeni kutokana na fitna, vita vya kifitna. Sawa, vita vya kifitna kama vipi? Vita vya kifitna vinakuwa kama kitu gani? Labda watu wamepigana kwa nini? Labda pengine Watakaulize. Mimi ndo nishauliza, maana hapa leo hakuna shekhe. Vita vya kifitna labda vinakuwa kama vipi? Zamani ilikuwa vinatokea sana vitu kama hivi, na sasa vinatokea, lakini zamani ilikuwa vinatokea zaidi. Kwa mfano basi tu shiba, sawa eh? Labda mtu mmoja katoka mtaa huu kaenda mtaa mwingine, akifika kule anapigwa, sawa. Basi na huyu aje kuchukua wenzake, na akifika kule nao wanapigana. Basi hakuna sababu kupigana tu.
Vilikuwa vita kama hivi vipo sana zamani, sawa eh? Au watu wamekwenda kwenye michezo hiyo ya kipumbavu, pengine karata, mabao na mipira, wanafika mahala wanapigana, wanauana. Tunaelewana? Vita ambavyo havina mahusiano hata kidogo na Uislamu. Hivi ndio fitna. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, jikingeni na vita vya kifitna. Na sisi tujikinge sana na vita vya kifitna au vita vya kifamilia tu. Watoto wamepigana mpaka wazee mnaingiana, mnauana kwa sababu ya kesi za watoto hazina sababu za msingi. Nyie mwauana, wao wanaendelea kupatana. Hebu mtu mmoja alete mfano mwingine.
Kwa mfano zamani kule Pemba watu wakipigana wakikusanya kwa mipaka ya shamba tu, na ikafika pahali kushikiana panga kama hivi.
Mipaka ya shamba hili laweza kuingia kwenye dini, sawa? Kwa sababu mipaka ya shamba hii ni haki na hii ni haki, tunaelewana? Kwa hiyo itategemea katika wawili hawa nani anadhulumiwa. Huyu anayedhulumiwa akiwa atasema sikubali kudhulumiwa, madhali hii ni haki yangu, akipambana naye yule, huyu akiuliwa, huyu ni shahidi. Msema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kutila duna malihi fa huwa shahid. Hiyo sio fitna. Huyo anataka kudhulumiwa. Akisema ah, hii ardhi tusikachukua huyo na achukue mpaka akhera, atachukua mpaka akhera kweli? Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man iqtata'a qit'atan min al-ardhi, atakayejikatia kipande cha ardhi cha mwenziwe si cha kwake akachukua yeye, basi hicho atabeba mpaka siku ya Kiyama, zitakatwa zote saba. Kama ulichukua pima mbili, basi zile pima mbili zile zitakatwa kuanzia ardhi ya kwanza hii tunayoikanyaga mpaka ya saba. Ardhi ya saba, ardhi ya kwanza mpaka ya saba ni sawasawa na ardhi ya kwanza mpaka wingu wa kwanza. Usije ukafikiri kwamba ni zile tunavyosema sie ardhi ya kwanza hiyo ati udongo mwekundu, au sio? Udongo mweusi, ardhi ya pili si vile. Ardhi ya kwanza kutoka ardhi ya kwanza mpaka ardhi ya pili ni sawasawa na kutoka ardhi ya kwanza mpaka wingu wa kwanza, na kutoka ardhi ya pili mpaka ya tatu ni sawasawa na kutoka wingu wa kwanza mpaka wingu wa pili. Sawa? Saba zitakatwa, uchukue wewe, una shida nazo. Haya, nenda beba. Utaweza kuzibeba kupita nazo kwenye sirati hizo? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake, khafiful himla fa inna safara tawil, fupisha mizigo kwa sababu safari ni ndefu. Sasa wewe kushachukua ardhi hiyo yote hiyo, ukimiliki ardhi hii hapa shekhe, umemiliki hii ardhi ya kwanza mpaka ya saba zote zako. Kwa hiyo atakaye kudhulumu kwa kudhulumu zote hizi, na kwa kwenda juu mpaka mbinguni zote zako. Hujaona watu wakiuza anga wewe? Hujaona? Unasikia? Watu wanauza anga, anajenga mtu mpaka ghorofa ya 4, akifika anauza kiwanja huko juu ya ghorofa ya 4. Hujaona hiyo? Anamuuzia mtu kiwanja ghorofa ya ngapi? Ghorofa ya 4. Kwa sababu mkwake kule juu. Kwa hiyo hii haiwezi kuingia hapo kwenye fitna. Hii itakuwa ni vita, kwa maana huyu anataka kudhulumiwa. Vita yote ambayo inaingia dhulma ndani yake, hiyo haingii kwenye fitna.
Hapo zamani kulikuwa na watu walikuwa ni majabari katika vijiji, walikuwa na nguvu sana, walikuwa wanapigana na watu watano, sita, 10, wanaua, hasa wakati wa ngoma wanauana watu. Je, wewe ndio uliozungumza kuhusu shida
Ndio hiyo kwenye ngoma, kwenye karata, kwenye mabao, michezo ya ng'ombe, sawa, kiumbizi,
eh?
Watu wenyewe wanaona ni michezo ile tunacheza, si ndio? Hakuna michezo hiyo.
Sasa anasilikana mtu huyo katika kijiji anaweza kupigana na watu 20 na kweli anapigana nao.
Hakuna michezo hiyo. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo Mtume sallallahu akawaambia jikingeni na nini? Na fitna. Wakasema tunajikinga kwa Allah kutokana na fitna, tusije tukaingia kwenye vita vya fitna vilivyokuwa si vya dini, ukafa ukaenda ukaadhibiwa. Sawa eh? Ma dhahara minha wa ma batana, tena ile iliyokuwa ya wazi fitna na zilizojificha. Qalu, wakasema na'udhu billahi minal fitna, tunajikinga na Allah kutokana na fitna. Ma dhahara minha wa ma batana, zile za wazi na zilizokuwa zimejificha. Wakasema hayo maneno, na sisi tuwe tunasema sana na'udhu billahi minan nar wa na'udhu billahi min adhabil qabr wa na'udhu billahi minal fitan. Sawa, kuna fitani almahya wa min fitnati almasihi dajjal, zote ni fitna hizo. Wewe tunajikinga sana na hizo fitna zote, zisikukute wewe katika fitna, katika vitu vya ovyo kama hivyo. Qala, wakasema na'udhu billahi min fitnati dajjal, ndio taawadhu, au sio? Jikingeni billahi, kwa Allah, min fitnati dajjal, kutokana na fitna za huyo dajjal, masihi dajjal. Qalu, wakasema na'udhu billahi min fitnati dajjal, tunajikinga kwa Allah kutokana na fitna za huyo dajjal. Na hii imefundishwa dua hata katika tashahudi ya mwisho, basi mtu anatakiwa awe anaomba sana, Allahumma inni a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih dajjal wa na'udhu bika min fitnati al-adhab al-qabr. Sawa, wewe unajikinga sana na hivi vitu. Warawa al-Bukhari wa Muslim, na amepokea Imam Bukhari na Muslim, an Qatada an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kala, amesema innal abda idha wudaa fi qabrihi, hakika ya mja anapowekwa katika kaburi lake, watawalla anhu ashabuhu, na wakaondoka jamaa zake, wakawa wanaondoka wa innahu, na hakika yake mayiti yeye, la yasma'u qar'a ni'alihi, anasikia qar'a ni'alihim, sauti. Qar'a, baadhi ya riwaya zimekuja qar'a, baadhi ya riwaya zimekuja hafqa, sawa ni'alihim, mpaka zile sauti za viatu vyao vile wanavyotembea anawasikia zile sauti, anazisikia. Sawa eh? Pale atahu malakani, wanamuendea malaika wawili katika hali kama hiyo, wanamwendea malaika wawili, fayuqidanihi, wanamkalisha kitako. Wakisha kumkalisha kitako, fayakulani lahu, wanamwambia ma kanat taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa ukizungumza nini kuhusiana na huyu jamaa? Jamaa gani? Muhammadun, huyu Muhammad. Jamani, kuna swali jepesi kuliko hilo hapa duniani sasa hivi tulipo? Hata mtoto wa miaka 3 4 ukimuuliza unasemaje kuhusu jamaa huyu, atakwambia vipi? Muhammadu Rasulullah. Ni swali rahisi jepesi sana, lakini kuna watu litawashinda. Allah asitujalie katika hao. Kuna watu litawashinda, wala haisaidii ile baada ya kumzika tukakaa tukamwambia alana yaatika malakani, au sio? Sasa hivi wanakujia malaika wawili, kweli wanamuendea, au sio? Fala Yufzi'aka, wasikufadhaishe. Wala yuhri'aka, wasikubabaishe, wasikutishe. Fa innahuma khalqanin min khalqillah, ni viumbe wawili tu hao katika viumbe wa Allah. Wa idha sa'alaka man rabbuka faqul rabbi Allah. Amwijui hiyo? Mnaijua? Wa idha sa'alaka man rabbuka faqul rabbi Allah. Sawa? Sisi tuwaambia haya maneno haisaidii, kwa sababu ili swala jepesi jepesi sana. Hili swala ni swali ambalo limekaa kimiujiza ujiza, si swali tu kwamba lipo lipo. Sawa? Ni swali ambalo limemilikiwa na Allah mwenyewe. Anomtaka atasema, asomtaka hatasema. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiwaambia masahaba, isalu li akhikum tathbita fa innahu alana yusal, muombeni ndugu yenu kauli thabiti, maana hivi sasa aulizwa. Tunaelewana? Adhana tayari
Bado kampembeleza tu
au kankunywa supu nyingi ya pweza? Supu ya pweza inampata.
dakika 34 dakika 20.
Huku Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba ingelikuwa siogopi hamtozikana, ningemuomba Allah akusikilizisheni adhabu za kaburi, si ndio? Lakini mkisikia adhabu za kaburi hamtaweza kwenda kuzikana, si ndio? Hamtakwenda makaburini. Haya, ikiwa sisi wa hai hatutaweza kwenda makaburini, walio maiti. Kwa mfano shekhe apige ile dua halafu akaja akasikia zile kelele, ataendelea? Haendelee. Atafanyaje? Mbio nyingi, au sio?
Atakia cha kitabu.
Lakini amwambia mwenziwe kwamba usishughulike, wasikubabaishe, wakikuuliza sema hivi. Mwanadamu ni muoga sana, hawezi vitisho vya malaika hata siku moja. Riwaya nyingine inasema Rasulullah akiweka katika mwanandani pale, mwanadamu akiwekwa pale, wanamjia malaika wawili, fayantaharanihi, wanamtisha, wanamtisha. Malaika hajakutisha atisha, akikutisha Ilo jina la tisha. Wajua waitwaje malaika wenyewe? Munkara. Haya, hilo jina litizame vizuri. Hilo jina linatisha peke yake. Na nakiri. Sio masihara. Wakati malakul mauti akiwa mlangoni kwa Rasulullah ataka kuingia ndani, apiga hodi, kaambiwa asiingie mpaka apewe ruhusa. Fatuma atoa maneno asema, nani yuko kwenye mlango anamsumbua baba yangu wakati baba yangu asumbuliwa na maradhi? Malakul mauti akamwambia, wataka unijue, subiri. Akafanya mpango jicho lake likutane na la Fatuma, likakutana jicho la malakul mauti na jicho la Fatuma. Fatuma alikimbilia kwa baba yake, akaenda kalia, ambia baba, hapo nje saa hizi kuna kiumbe. Huyo kiumbe akiamua kutumeza na nyumba atatumeza. Toka nimemuona mwili wangu unatetemeka, nimeona jicho lake, mwili wangu unatetemeka na mwili wangu umebadilika rangi. Akaambia Fatuma, usiogope, umjui huyo? Hey. Huyo ni malakul mauti, mwache apite. Halafu wewe unamwambia mwenzio usiogope, usishughulike. Haya si maneno ya sawa sawa. Ikiwa mtu anayajua maana yake haya maneno, alafu Akawa kweli anafanya kwa insafu, hawezi kusema haya maneno. Na mara nyingi sisi tunakuwa tunafanya ya makosa kwa sababu maneno mengi tunakuwa tunayasema kwa sababu hatujui maana yake. Wala usishangae kwamba hata yule shehe mwenyewe wakati mwingine na yeye hajui, yeye asoma tu pale, hal ana yaatika malakani fala yufzi'aka, maana yeye kusoma ndio dodosha dodosha, kitabu kikidondoka pale haoni tena. Wala yuhri'aka fa innahuma khalqani min khalqillah wa idha sa'alaka man rabbuka faqul rabbi Allah. Kama atatokea guruguru atikisi lile dumu alilokalia yeye, sijui tutamkamatia wapi, sijui. Siku moja nilipokwenda mazikoni kwa Amir Rashid kumzika, ilitokea hii, watu wako makaburini wanazika pale, lile jeneza limewekwa sehemu pale, sehemu kuna guruguru. Sasa yule guruguru si akaja akajitikisa. Hey. Sheikh hapa kubakia muadhini wala mteka maji msikitini. Palirindima pale kwa muda wa dakika 2. Kama wote tungekuwa tuko pale kaburini basi tungeuana, lakini wengine tulikuwa tuko pembeni. Kwanza tukasimama tukashika viatu mkononi nini, halafu tukaona watu wamerudi tena. Haya jamani, kulikuwa kuna nini? Wasema guruguru. Guruguru alijitikisa pale kwenye jeneza, tulimulieka jeneza chini kuna guruguru, akajitikisa, watu wakaona Rashidi yafufuka. Mbio tulizokwenda hapo hazina idadi. Malaika kakutana naye, kakutana na Munkara na Wanakiri. Wewe hukujua, mwambie usiogope. Utaratibu tufanye mbadala, tumlilie Allah. Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu bilqawli thabit, kwa sababu yeye Allah ndiye anayethibitisha kauli thabit. Sawa. Fa amma almu'minu, ama muumini, fayaqulu, atasema ashhadu annahu abdallah, nashuhudia kwamba huyu ni mja wa Allah, wa rasulahu, na mtume wake. Qala, anasema fayakulani, watamwambia undhur ila maq'adika minan nar, hebu angalia sehemu yako ya motoni ambayo ulishaandaliwa uende ukakae, iangalie. Akiangalia akaona ile sehemu yake, moyo utamshituka, atachanganyikiwa kwamba mimi ndo ninaenda pale. Malaika watamwambia kad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, Allah amekubadilishia kwa makazi yako yale, amekuwekea makazi ya janna. Sisi wote tuna nyumba mbili, baitun finnar wa baitun fil janna. Wote tuna nyumba mbili. Sasa uangalie unabomoa ipi, unaimarisha ipi. Angalia mwenyewe, utakayoimarisha utakwenda kuikuta imeimarika, iko sawa, utaenda utakaa. Utakayoibomoa ukifika utaikuta haipo. Tunaelewana eh? Fayurahima jamia, watamrehemu wote. Wa amma alkafiru walmunafiki, ama kafiri na mnafiki, fayuqalu lahu, ataambiwa ma kunta taqulu fi hadha arrajul, ulikuwa unasema nini wewe kuhusiana na huyu mtu aitwaye Muhammad? Fayaqulu, atasema la adri, sijui. Kuntu aqulu, nilikuwa nikisema hayo maneno, ma yakulu nnasu, kama vile wanavyosema watu. Nilikuwa nikisema na mimi siku moja moja, Muhammadi Muhammadi, kwa nikisema, lakini sijui. Sasa wewe ulikuwa ukisema halafu hujui, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba haya maneno na hizi kauli ni kauli za ajabu.
Zimemilikiwa na Allah. Lazima ujikumbize kwa Allah sana, Allah akupe yeye. Hakuna mtu anatoa. Na jamaa zako wahakikishe wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala wakati wanakuzika na sehemu nyingine, ili uweze kupata ile kauli thabiti, kwa sababu yeye ndo kamiliki. Hii ni sawa sawa na shahada. Shahada nayo iko kama hivi, si kila mtu anatamka. Au tuatamka shahada tukifa siku hizi? Hatutamki. Sheikh Omar ananiambia, Sheikh Omar mgeni ananiambia, Sheikh, shahada ngumu, shahada ngumu. Nikamuuliza haya kwa nini? Anaambia bwana, mimi wakati napata ajali shahada haikuja. Mwisho nashtukizia, namtafuta Muhammad Rashid, namtazama mbele yangu, kumbe yuko nyuma yangu. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kapata hiyo shekhe huyo, kapata hiyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi vitu ni vitu vinahitaji istidad. Attaqwa huwa alistidadi biyawmi rahili, sema Ali bin Abi Talib. Ni mtu kufanya maandalizi siku yake ya kubebwa ikifika. Unafanya maandalizi, lazima kupatikane istidadi ya hali ya juu. Kwa hiyo na mnafiki, kafiri, mnafiki ni yule mtu ambaye kwamba alikuwa na yeye anatamka, anasema anampenda Mtume, anamswalia, anafanya hivi, lakini ndani ya maisha yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwemo. Kwa hiyo ndio maana anasema nilikuwa nikisema lakini sijui. Tunaelewana jamani? Chochote kinahitaji maandalizi. Al-istidadi, maandalizi ndiyo kitu ambacho kitakwenda kutupa nguvu kwenye kitu chochote kile. Sawa. Kuntu aqulu ma yaqulu nas fayakulani, watamwambia la daraita, huna unachokijua wewe, wala talaita, wala hukusoma kitu, wala huna habari ya kitu chochote hasa wewe. Wayadhribu bimitarikin min hadidi dharbatan, atapigwa nyundo, pigo moja tu. Baadhi ya riwaya zinasema kwamba hao malaika wanapokuja ndani ya mkono wao wana nyundo, lau dhuriba biha jabalan kana turaba, kama hiyo nyundo itapigwa mlima ule wa Kilimanjaro utakuwa mchanga mtupu. Atapigwa hiyo nyundo, atapigwa hiyo nyundo dharbatan. Akipigwa fayasihu sayhatan, atapiga ukelele. Fayusmi'uha min yalihi, atasikia kila aliyekuwa mbele yake. Ghaira thaqalaini, isipokuwa vizito viwili. Athaqalaini, ma huwa athaqalaini? Vizito viwili, al-insu waljinnu, hao hawatasikia. Na kama angeomba Mtume tukasikia, tusingekwenda makaburini, tusingezikana. Huendi kumzika ndugu yako, ingekuwa ni hatari. Na baadhi ya riwaya nyingine zikaja zikasema kwamba laiti wangelisikia wanadamu wangekufa, kelele atakazozipiga. Ndiyo maana yule ngamia kwa kelele alizozisikia alitaka kudondoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kawaida. Sawa. Warawa al-Bukhari wa Muslim wa ashabi sunani an al-Barra bin Azib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema al-muslim idha suila fi qabrihi, Muislamu atakapoulizwa kaburini mwake, fashahida alla ilaha illa Allah, akatoa shahada kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammadi ni mjumbe wa Allah. Fadhalika qaulullah, hiyo ndiyo kuthibitisha kauli ya Allah aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wal akhirah. Allah awanawathibitisha waumini kauli thabit katika maisha ya duniani haya na katika maisha ya akhira. Allah anawathibitisha waumini, wanapata kauli thabit. Ukiendelea mbele, aya hiyo hiyo inasema wayudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah madhalimu anawapotezea wale waliokuwa si waumini, ambao wao walikuwa wanatamka hayo maneno lakini vitendo vyao viko kinyume na hayo maneno. Hawa ndio ambao hawataweza kutamka. Anamsifu sana Mtume, lakini kumfuata hataki. Na akitokea mtu kumfuata yeye ni adui yake huyo, atampiga vita, atamtukana. Wengine wanafanya hayo hata hawajijui wanalolifanya maskini, na wengine wanajua wanachokifanya, lakini wengine hawajui. Allah anawapotezea waliokuwa ni madhalim, anaipoteza hiyo kauli, hawawezi kutamka kauli thabiti. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah anawapotezea wale waliokuwa madhalim. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine imekuja nazalta fi adhabil qabri, anaambiwa maiti umekuja katika adhabu za kaburi. Yuqalu lahu, anaambiwa man rabbuka, nani mola wako? Fayaqulu Allahu rabbi, atasema Allah ndiyo bwana wangu, wa Muhammadun nabiyyi, na Muhammadi ni mtume wangu. Sawa eh? Baada ya kuingia katika kaburi lake, anaambiwa umekuja kwenye masala ya kaburi, lazima uulizwe masuala haya. Man rabbuka, mola wako nani? Bwana wako nani? Ikiwa bwana wake mtu alikuwa ni Allah hapa duniani, basi na kule nao atasema Allahu rabbi. Ikiwa ulikuwa na mabwana wengine, maana mabwana wako wengi jamani, sawa, mabwana wako wengi, na kila bwana anataka wafuasi. Kuna mabwana wa waimbaji, sawa, kuna mabwana wa mpira, donda ndugu hilo, wana wafuasi wao. Kuna mabwana wa vyama, wana wafuasi wao. We bwana wako nani? Sawa? Hawa wote na wao wanahitaji mabwana wao, wanahitaji watu wao na watumwa wao wawasikilize na wawapende. Ukitizama kwenye simu, ukiangalia na kuambia usisahau kusubscribe, nahitaji ile mshaijua, usisahau usubscribe, au sio eh? Usubscribe ili uwe mfuasi wake, we uwe mtumwa, yeye awe bwana. We uwe mfuasi, viewers, uwe mfuasi wake. Siku akitangaza anakuja Amani hapo, basi anakuja saa 7 za usiku, wewe saa 4 kushaingia uwanjani. Anakuja bwana wako, pengine mchezaji wa mpira, pengine anakuja bwana wako mwimbaji. Unajaa pale, unamsubiri bwana wako. Akifika pale, kama ni mwimbaji, anakuja saa 9 za usiku, kashashiba tembo. Akifika pale arukaruka kidogo na chupi yake, hana tanguo. Waja wangu vipi? Waja wangu vipi? Machizi wangu vipi? Mupo? Wenda wazimu wangu vipi? Mupo? Tupo, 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 tupo. Wananyosha mikono, wataka wamguse bwana wao japo kidogo.
Maana mtu ikishakuwa ile damu yako sasa ni yeye, fikra yako ni yeye, unatamani ukutane naye basi japo kidogo, japo umkumbatie japo kidogo. Kuna mmoja kanitumia jamaa asema, anaambia mtizame jamaa huyo anapigwa lakini hamuachi muimbaji. Katoka kwenye stage huku mbio, kamkimbilia, alipofika kamrukia, kamkumbatia, basi kaenda kapigwa magongo, kapigwa, hatoi paka kalegea, ndo kaanguka chini pwa. Sasa naulizwa, sasa we vipi? Asema nilikuwa nataka nimkumbatie tu japo kidogo. Shamkumbatia tayari. Yaani hajali kama kapigwa, hajali chochote. Bwana wake. Kwa hiyo bwana, na hii Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen ameiweka misingi mitatu. Tumesoma hapa kitabu kile Sharhi Usuli Thalatha, misingi mitatu ambayo Muislamu ni lazima aijue misingi hii na iwe inampita kwenye akili zake na fikra zake na moyo, yani kila kitu chake iwe ni hicho, kumtambua bwana wake aliyemleta na kwa nini amemleta, kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuitambua dini yake ya Kiislamu kwa dalili. Imewekwa kwamba ndo misingi mitatu ni lazima, na ni lazima kweli, kwa sababu haya ndo yanaanza ukiingia tu kaburini, yanaanza mambo haya. Sasa usipoyajua utakuwa vijana wasema imekula kwako, sawa, utaumia shekhe. Kwa hiyo iwe bwana wako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ikiwa ni yeye atakuja na utasema. Ikiwa ni wengine ndio waliokuwa katika fikra zako wewe, basi Allah utasema kwamba alikuwa nkisema lakini hata sijui. Sasa tunaelewana? Huyu alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni Muislamu, lakini Uislamu wake ulikuwa ni jina. Kiadhiniwa adhana na kwenda anaswali, lakini hana athiriki na chochote cha Uislamu. Ama kwa upande wa mabwana zake wengine, yuko tayari kugharimika, lakini bwana wake apate heshima. Yuko tayari yeye apate shida, lakini apoteze heshima yake, lakini bwana wake apate heshima. Kama ni bwana kama tuliowataja, waimbaji, wachezaji wa mpira, yuko tayari. Aliyekuwa bwana wake ni Allah, basi yeye shauku yake na fikra zake ni kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ana shauku ya kukutana na Allah? Nani? Tuna shauku ya kukutana na mabwana zetu hawa tunawajua, wachezaji wa mpira na nani na wengine na wengine. Unaambiwa leo anakuja live Amani, mtu anasahau kila kitu, anakimbilia Amani. Kuna mtu mmoja aliyeka nadhiri yeye akasema kama atakuja kaka, mwanjua kaka, sijachezea timu gani, kwa kule kutusie kaka hufanya hapa kwenye kidole hapo ukawa ulali usiku kwa maumivu, ndo kaka huyo. Ni mtu acheza mpira,
Kaka
kaka aitwa kaka.
huyu aitwa kaka.
Kaka shehe asema aitwa kaka, wajua huyo aitwa kaka. Alisema akija nitamkumbatia Tanzania, hata kama nitakufa na nife, lakini nitamkumbatia. Kweli alitokea, alikuja au hajaikuja?
Heshima ya kimataifa pia ya kimataifa.
Aliwahi kuja. Basi bwana jamaa half time pale alitoka mbio nyingi sana. Alipofika alimrukia akamkumbatia, kapigwa kapigwa paka kalegea. Hata anaulizwa yeye, vipi wewe? Sema na basi nataka nimkumbatie tu, hilo tu. Yaani yeye shauku yake na fikra zake na hamu yake lazima amkumbatie.
Na ndivyo walivyo wengi sana wapenzi wa mipira na wapenzi wa nyimbo, ndivyo walivyo wengi. Maana tunawaona lazima wapunge mikono hivi, anataka ampate amkamate japo kidogo. Wewe leo mwanamume mzima unamshabikia mwanamume mwenzio kama hivi, wewe tukuite vipi? Tihani mambo mengine. Ukisema sana hapo tena naweza akasema hao washaanza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ile roho yake inachukuliwa yeye, Fatuma ana huzuni kubwa, Ali ana huzuni kubwa, watu wana huzuni kubwa. Yeye ambia msiwe na huzuni, ila rafiqi al-a'la, sitaki marafiki tena mimi wa chini, naenda kwa rafiki yangu wa juu, naenda kwa mpenzi wangu wa juu. Sisi twatamani kuwaona mabwana zetu wa mpira, mabwana zetu waimbaji na wengineo live. Twatamani itokezee siku moja, ije mechi, ije timu fulani, awemo mchezaji fulani, nataka nimuone live. Bwana wako unatamani hivyo, lakini haijawahi kutokea ukatamani kukutana na Allah. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akawaambia Waislamu, msiwe na wasiwasi, hao watu wanakutana na mabwana zao wanajidai na kufanyaje, na nyinyi ipo siku mtamuona bwana wenu. Satarauna rabbakum, mtamuona bwana wenu. Tena mtamuona katika hali ambayo sio kwamba musukumane, hebu kaka sijamuona vizuri kaka. Mtamuona kama watu wanavyoangalia mwezi 15. Ulipo ndipo utakapomuona. Wengine wasema haiwezekani kumuona, Mungu akujalie usimuone. Ndio tulivyofundishwa na Sheikh, eh? Oh, mshasahau nyewe. Alitufundisha hapa hapa akasema, mkimsikia mtu aseme mwambieni yeye Allah amjalie asimuone. Sisi tunataka tufanyeje? Mtume asema mtamuona, na nyie mtamuona bwana wa kwenu, mwende mkastarehe, msumze. Kumuona bwana wako ni furaha. Hii ndiyo ile ziada ambayo Allah mwenyewe ameitaja. Tutawapa na ziada, ndiyo hii. Watapewa, watapewa mpaka wataulizwa, jamani, mmesharidhika? Watasema kwa nini tusiridhike ya Rabbi, tumeridhika sana. Ambia bado hamjaridhika nyie, nataka nikupeni ziada. Hijabu itaondoshwa. Wengine wauliza atakaa vipi mpaka tumuone? Ataelekea wapi mpaka tumuone? Atafanyaje? Nyie msimuone. Sio tunataka tufanyeje? Mtume ametuambia tutamuona, tunataka tumuone. Nani anayo shauku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Uko kufa kwenyewe hatutaki. Unatakiwa Muislamu wa kweli kuwa na shauku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nikutane naye, Bwana wangu nimpendaye, kipenzi changu, rafiki yangu, nataka kukutana na wewe ya Rabbi. Sema Unafikiria yale au sio? Allah asamehe madhambi yote, tubia, acha madhambi. Sasa haya, ikiwa unafikiria yale, utakaa hivyo mpaka lini? Basi usife, kaa tu. Ingelikuwa dunia inaweza kubakia kwa mtu mmoja, ingebakiwa kwa Muhammad, lakini yuko wapi? Hayupo Muhammad, ameondoka. Tunaelewana? Fadhalika qaulullahi, hiyo ndo kauli ya Allah aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wal akhirah. Allah anawathibitisha waumini katika maisha ya duniani na maisha ya akhira. Allah tujalie minal mu'minin, katika waumini, na tuthibitishe tupate kauli thabiti na tukutane naye akiwa ameturidhia. Tumuone kabisa akiwa ameturidhia, atusamehe yale ambayo tumeyafanya kwa makusudi Na yale ambayo tumeyafanya kwa kukosea, sisi ni waja wake. Kwa hiyo jamani, unatakiwa kujifanyia talqini mwenyewe. Kila siku uwe unasema radhitu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyya. Kisha haya maneno yaonekane ndani ya vitendo vyako, yani haya yawe ndio maneno yako: amantu billahi wahda wa kafartu biljibti wattaghut wastamsaktu bilurwati alwuthqa lan fiswama laha wallahu samiun alim. Iwe ndio maneno yako kwa vitendo vyako na maneno yako. Uko tayari wewe kupoteza mali yako, heshima yako na nguvu yako kwa ajili ya huyo? Basi naam, huyo atakuwa ni rafiki yako kweli, bwana wako kweli. Ukiulizwa bwana wako nani, utasema Allah. Allah atujalie katika waumini ambao wataulizwa nani bwana wako, na watasema Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane naye akiwa ameturidhia. Wanafunzi hawasomi sana, sio? Wanafunzi wasoma kidogo tu, mwalimu akiwa hayupo, na wale waliokimbia twaja wasemea. Kuna watu wamekimbia huko, twaja wasemea. Mwalimu, wanafunzi wako wengine ulipokuwa hupo wamekimbia, waachiwe razi na elimu hapana, au sio? Ehe, twajasema wanafunzi si wasemeana, au sio? Tutakuja sema na sisi tutasema kuna watu wamekimbia, mmewaona mimi, twaja wasemea au tusiwasemee?
Pengine wanaweza
Eh? Ikiwa wana uzuru basi hawana kosa, tatu kawasemea. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwasemea tu, au sio? Ikiwa wana uzuru tatu kawasemea, hawana kosa, lakini au tusiwasemee? Tusiwasemee? Basi kama mnasema tusiwasemee, hatuwasemee. Hivi vitu tumesema kwamba ni vitu ambavyo viko kwenye mikono ya Allah, ni kama miujiza, sio ni kama, hii ni miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaweza ukadharau hivi vitu, lakini ndiyo hikma ya Allah na ndiyo rehma ya Allah. Anatafuta nani ni wa kwangu mimi kweli, nani ana ikhlasi ya kweli, nani ana imani ya sawasawa, na nani ni mtu yupo yupo tu, anatazama yeye mwenyewe na anajua, sio kwamba anabahatisha mambo yake, habahatishi. Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim. Swali tena. Wewe vipi? Mshambwa shehe hayupo. Hamna swali hapa. Swali wiki ijayo. Hamna swali. Sasa ikiwa ukiuliza swali au utajibu mwenyewe? Maana sote wanafunzi.
Alianza kutoka japo kichwa.
Hatutaki. Swali wiki ijayo. Shehe hayupo. Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillah.